Ukombozi oye! Kule nyuma kabisa sijasikia ukombozi oye! Yesu amefufuka. Na hii mimi naomba tuiseme kama niliyokuwa naizungumza mimi. Amefufuka kweli kweli. Yesu amefufuka. Bado sijasikia kale ka kweli kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti Ibambasi, Mheshimiwa Pastor Lydia, Mheshimiwa Mwinjilisti Kaango Bahango, Mheshimiwa sana mtumishi wa Mungu, pamoja na Mheshimiwa baba yetu Malisa, mimi nashukuru sana siku ya leo kuwepo hapa. Na nataka niwaambie ndugu zangu, wakati ule Yesu alikufa, alikufa kwa dhambi za wanadamu na alifariki na matatizo ya wanadamu. Nataka niwaeleze siku ya leo anakwenda amefufuka na matatizo yote yamekwisha. Iwe ni majipu yamefanya nini? Yametumbuliwa. Hati mwenyekiti nasema uongo, hebu simama kabisa ueleze hapo. Hebu punga mkono uhakikishe kwamba sisemi uongo hapo. Ni ukweli. Mwenyekiti anafahamu. Pastor Ridi, hebu njoo hapa. Hebu njoo hapa. Ujambo bana. Habari za siku nyingi bana. Mbona sasa hii haiwaki? Ati nyinyi mna shida gani huko? Mnataka tuanze kutumbuana hapa? Au jambo? Unaendeleaje bana?
Vizuri.
Umejisikiaje mimi baada ya kukuita hapa Mheshimiwa Rais?
Nimejisikia vizuri.
Sasa nataka mfanye kazi kweli kweli. Umenielewa? Kafanye kazi kweli kweli. Najua mnafanya kazi kubwa sana. Hongereni sana kwa hilo.
Asante.
Nimekuita hapa ili nikupongeze. Hongera sana. Nenda kakae pale.